Kwa hivyo hata kwa ndugu yangu Ewani nahisi kuna kitu hakiko sawa hapa.
Kivuli cha ukweli kinaniongoza kwenye giza lisilo na majibu wazi.
Koku bwana.
Lakini Ewani yeye mbona sio mtu wa hivyo kama unavyofikiria wewe?
Kweli Ewani anaweza akawa sio msiri. Unajua, ikitokea leo mimi hapa Matunda, mimi hapa nikawa na mwanamke, nina tatizo la kutokumpa ujauzito mwanamke, siwezi nikamfungukia kwamba bwana kuna moja mbili tatu, hilo haliwezi ikatokea, ila nitakuwa tu ni mtu wa kukunja kunja kona, mara oh, hapa kuna hivi kuna hivi, yote tu ni kupindisha ukweli. Kwa hiyo hilo liko wazi, na hisi hata kwenye ndoa yako. Mwaka wangapi sasa?
Hapana bwana, Ewani si wa hivyo.
Yaani unavyoonekana na unachokijibu ni tofauti. Niliamini baada ya kukuelewesha zaidi utakuwa umeelewa haraka sana, lakini badala yake umeendelea kuwa mbishi. Sawa, nisiwe mng'ang'aniaji sana wa jambo moja ambalo kwangu mimi halina faida. Lakini sio mbaya. Unajua mimi acha nikuache. Mimi nikuja tu kuwaona. Kwa hiyo sina budi kuondoka. Unajua ndugu yangu tena sijamuona muda mrefu kama hivyo. Lakini pia kumbuka jambo moja. Ukweli hauogopi kuchunguzwa. Kwa kuwa makini na pambania kulichunguza hili jambo. Utajua tu ukweli. Koku.
Sawa.
Kivuli cha ukweli kinaniongoza kwenye giza lisilo na majibu wazi. Nitaishi na swali milele, au kweli utajifunua wenyewe. Watu wanazungumza, sauti zao zineniuma.
Inawezekana kweli tatizo linaweza kuwa sio la kwangu, lakini nawezaje kumwamini yeye? Lakini inawezekana, maana muda mwingi yeye hutumia tu kulala na sio kumtafuta mtoto.
Mke wangu. Kwa hiyo bado kumacho tu.
Kila nikijaribu kulala nakosa usingizi kabisa.
Sasa che tulale kwa sababu kesho tuna siku ndefu sana.
Eiwani. Eiwani.
Nikikuuliza swali unaweza kunijibu kwa ukweli?
Uliza.
Hivi ulishawahi kukaa na kuwaza kama tatizo linaweza kuwa sio la kwangu?
Kwangu. Hii swala ambayo tushaliongelea.
Tumelizungumzia sawa, lakini tulishawahi kuchunguza upande wangu tu, hatujawahi kuchunguza upande wako.
Ina maana ushaanza kusema maneno ya watu?
Hapana, nasikiliza maumivu ya moyo wangu.
Una maana gani kusema hivyo?
Namaanisha nimechoka kulaumiwa peke yangu, Iwani.
Sidhani kama mimi nishakulaumu hata siku moja mama yangu.
Ni kweli, lakini dunia nzima inanilaumu mimi peke yangu, hali ya kuwa na wewe upo, lakini hauongei chochote kile, umekaa tu kimya.
Labda nataka nifanye nini?
Nataka kujua ukweli, hata kama utaniumiza.
Hadi kwa Mamposa alishafika, lakini bado matatizo bado hajasaidia kabisa. Ndo kwanza mke wangu akapata kisaka, roho inauma inachoma. Hivi ndo yeye alisemaga ananipenda sana, hasa kwa nini mbona kanimwaga?
Kivuli cha ukweli kinaniongoza kwenye giza lisilo na majibu wazi. Nitaishi na swali milele, au kweli utajifunua wenyewe.
Hivyo huo uji utaiva lini?
Sio muda mrefu.
Maana leo nataka niwahi kwenda shambani mapema kweli.
Sawa, wewe nenda uwahi.
Halafu kuna vitu vinatusumbua lakini ni kama hataki kuvizungumzia.
Tuliongea jana usiku.
Koku. Jana tuliongea tu juu juu. Ah, tukuongea ukweli wote.
Ni ukweli gani ambao unataka kuujua wewe?
Ina maana sasa hivi uniamini tena?
Natamani kukuamini, lakini kuna shaka ishaingia.
Koku. Kwa sababu ya watu ndo nitilie mashaka mimi tena?
Kwa sababu ya ukimya wako. Kama tatizo lingekuwa ni la kwangu, basi ningelishughulikia tu mimi mwenyewe bila hata kukushuku wewe. Lakini naona kama tu tunatembea gizani.
Sawa. Mimi naona tuungane kwa pamoja ili kutafuta huo mwanga.
Eiwani, upo tayari kujua ukweli hata kama utakuumiza?
Bora ni mimi tu kunywa sumu, nitaishia wapi mimi bila kuitwa baba? Hadi Mungu sana na mlaumu, ananiliza mimi, hataki kunipa msaada. Angenambia kosa langu nililofanya mie, yeah, ili nijue kosa langu nini nimfanyie. Mi kila siku namwomba dua, nimemaliza. Nikisema nagomba dua, nimemaliza. Kila siku namwomba dua, nimemaliza.
Kivuli cha ukweli kinanifuata kimya kimya, moyo wangu unauliza, nani mkosaji?
Ah, Koku. Ah, Mrs. A1.
Kumbe matunda mimi sikukuona.
Ah, ni kweli ujue mawazo mazito hayawezi akaruhusu mtu kuona vitu vilivyokuwa karibu na yeye. Kwa hiyo hata sikulaumu wewe kutokuniona mimi, ni jambo la kawaida tu, wala sijali. Ndio.
Ni kweli bwana, lakini ukiangalia kila mtu ana mizigo yake.
Unajua nini Koku? Kila mmoja kweli ana mizigo yake hapa duniani, lakini kiukweli yani sio kila mmoja ana mtu wa kumsaidia kuyabeba hayo, yani hiyo mizigo yake. Kwa hiyo ndio maana hata wewe nilivyokuona hivi nikakuona kabisa ni mtu ambaye mwenye mawazo mazito, mwenye mamizigo ambayo hata haiwezekani kuyabeba hata wewe mwenyewe.
Ni kweli, lakini pia sio kila mambo yanapaswa kusemwa semwa tu ovyo.
Da. Unanifurahisha na pia unanihuzunisha. Kwa sababu gani? Kweli kila jambo sio la kusema ovyo, lakini pia unaweza kushangaa huo usiri au kutokuongea ovyo katika matatizo kama ya kwako panaweza pakasababisha kwamba ukapata umauti ambao watu baadaye wakaja kujiuliza kwamba shida ilikuwa nini. Ukipimwa huna ugonjwa, ndio watu wanafikia kusema oh, alilogwa. Kumbe hujalogwa, mawazo unayo mengi ambao kwamba kuna watu wengine kama sisi wa Samaria wema tuna uwezo wa kukusaidia, ila kwa kuwa unajifanya msiri sana, unaweza ukashangaa unapotea hivi hivi bwana Koku.
Sawa, lakini pia kuna watu hawataki kujua kila jambo la ndani. Kama wewe ni rafiki wa Iwani, sipasi kukwambia siri zetu za ndani.
Kweli hiyo halipingwi kwamba mimi ni rafiki wa Iwani, lakini hata na wewe ni binadamu ambayo kwamba unayepitia magumu, unayeteseka, unayepitia machungu ambayo mimi nikiangalia katika darubini yangu hivi nikiazumu kwamba nina uwezo wa kukusaidia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ukisema kwamba wewe ni rafiki wa Iwani, siwezi nikakwambia siri zangu. Haya, kuna ndugu zetu wanasema karagabao.
Hata hivyo nimechunguza toka ulivyonishauri kwamba nijaribu kuchunguza ukweli. Nimechunguza, nimejaribu kumuuliza uliza. Inaonyesha kabisa kweli tatizo linaweza kuwa sio la kwangu.
Sasa hicho kitu ndio nilichokuwa nakihitaji kutoka kwako. Unajua wanaume wengi wamekuwa wasiri sana katika ndoa zao, na badala yake mzigo mkubwa wanaobeba wanawake kwa niaba ya kutunza heshima ya ndoa, kwa sababu jamii yote Inaamini kwamba hivyo tu mwenye shida ni mwanamke na mwanaume anaachwa tu kama alivyo. Kwa hiyo uko sahihi sana na naambatana na wewe kusema kwamba huenda kweli tatizo ikawa sio la kwako. Bado tubaki kwenye uchunguzi vizuri ili tupate uhakika zaidi kwamba aidha kwenye kupima au kwa kutuambia yeye mwenyewe kama anajua huo ukweli.
Lakini mimi pia kuna muda mwingine nawaza Eiwani kwamba hawezi kunidanganya mimi.
Awe mwanamke kichwa ngumu kweli. Sasa kweli inawezekana kweli Eiwani akawa hawezi akakuficha wewe, lakini labda nikupe siri moja. Hawa wanaume unaowaona wewe wapole wapole hawa wanajifanya wenyewe wako beneti sana na mambo ya udini udini hayo. Hey, hawa ndugu wangu kuwa nao makini. Hawa ndo wanatumia ule upole wao au unyenyekevu wao kuficha maovu yao. Kwa hiyo sasa ukiendelea kumwamini Ewani kwa sababu yeye anaonekanaga siku zote ni mkarimu kwa watu, ni mpole, mara osio anaipenda penda sana dini, ukasema hawezi akakuficha. Ule upole wake anafanya kuwa kivuli cha maovu yake, hasa kama hili la kwako la kutokupata mtoto. Hawezi akakwambia.
Lakini kwa nini unajali sana kuhusu hili?
Koko, unajua mimi najali kuhusu hili au najali kuhusu wewe kwa sababu moja tu ya msingi, kwa sababu wewe ni binadamu, tena ni binadamu ambaye unapitia matatizo makubwa ambayo sio kwamba ni gumu, ambayo sisi wetu wengine ambao tunaliona tunashindwa kukusaidia. Kwa ndo maana naangalia uwezo wangu ule wa kukusaidia wewe, nachukua nafasi hiyo hiyo ya kujali au kujali hili jambo ili kisha haraka ukajua wepesi wa kujua kwamba wewe hauna tatizo, basi itakusaidia wewe kujua njia nyingine, labda wewe apate dawa au kwamba wewe upate mtu mwingine sahihi. Kwani upendi kuitwa mama katoto bwana? Eh? Haupendi?
Miaka 3 imepita, ndoto bado kimya. Kitanda chetu ni kikubwa, lakini kiko pweke pia. Nacheka mbele za watu, machozi ndani yananitesa. Maswali yasiyo na majibu, moyo wangu yanogesa. Nilitamani kicheko cha mtoto ndani ya nyumba, lakini kila siku ni kimya kinachoniumiza. Najiuliza kosa langu ni lipi mbele ya Mungu, au kuna siri imefichwa nyuma ya pazia la ndoa yangu? Ninajilaumu kimya kimya, au ni yeye asiyesema? Kweli imejificha wapi, kwenye moyo au kwenye mwili? Kivuli cha ukweli kinanitesa. Nani mwenye kosa? Nani mwenye jeraha? Ninapenda lakini naumia. Ndani ya ndoa yangu kuna siri nzito. Kivuli cha ukweli kinaniongoza kwenye giza lisilo na majibu wazi. Nitaishi na swali milele, au kweli utajifunua wenyewe.